Nakukaribisha msikilizaji wangu katika sehemu ya tatu ya msimu wa tatu wa simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la saa 23 na dakika 20 za Mbeba Nyaraka. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita pale ambapo Oseji Joseph alikuwa ameamka katika ndoto, huku akiwa anajaribu kuikumbuka sura ya mtu ambaye alikuwa amemwona ndotoni. Kilikuwa ni kitu kigumu sana ambacho alikuwa anajaribu kukikumbuka. Ghafla alikumbuka kitu na moyoni mwake ukawa umeripuka kwa hofu kubwa sana. Alikurupuka kitandani akawa ameingia bafuni na kujimwagia tu maji kuosha kutoa jasho. Alivaa suti haraka haraka na kutoka kwenye chumba chake na alitembea kwa mwendo haraka kuelekea kwenye ofisi ya rais. Wafanyakazi wa ikulu ambao walikuwa wamepishana naye walikuwa wanampa heshima, lakini mzee huyo alikuwa anawaza tu huko anakoenda. Alikata kona ya mwisho na kuiona ofisi ya rais iliyokuwa mwishoni mwa korido hiyo. Walinzi wa rais walisogea na kufunga njia. Hii ilikuwa ni ishara kwamba hakutakiwa kusogea zaidi ya hapo. Waliposimama walinzi hao ambao hawakuwa wanasema na chochote kile, Joseph Oseji, kwa kuwa alikuwa anaelewa taratibu za ikulu, aligeuza haraka kwa miguu yake na kumuongoza mpaka kwenda kwenye chumba cha ulinzi. Ulikuwa ni muda dakika mbili kwa kuzipita korido ndefu za ikulu. Alifika kwenye chumba hicho na kuwakuta walinzi wawili kwenye skrini ambayo ilikuwa inaonyesha chumba cha ofisi ya rais. Alimwona Rais Ronald Donovan akiwa amekaa na James akiwa amesimama. Macho yake hayakuamini alichokuwa anakiona. Alikuwa anajua Frederick Reiche atamleta mtu usiku huo, ila hakujua kama mtu huyo ni James. Nipe nisikilize, nipe. Joseph Oseji aliongea kwa akiwa ananyosha mkono wake apewe headphones asikilize ambacho James alikuwa anamwambia Rais Ronald Donovan wakiwa wako peke yao. Walinzi walimpatia kifaa hicho akavaa masikioni na moja kwa moja sauti kutoka kwenye ofisi ya rais zilisikika vizuri sana masikioni mwa Joseph Oseji. Kilichoendelea msikilizaji, basi kwa kutulia tukiwa tuko sehemu hii hapa ya tatu ya msimu wa tatu nitakujuza kwa uzuri sana. Mtunzi ni Jaji Daktari SR, director ni kutoka Simulizi Mix, namba ni kwenye Kukamatwa na watu wenye kasi kama mimi. Uliwezaje kuingia NSS na kuwa kiongozi? Ni historia ndefu, ila kwa ufupi tu, uliponidhulumu na kunikimbia na kila kitu, nikawa nimeanza upya maisha yangu. Niliachana kabisa na matumizi ya kompyuta na kubadilika kabisa. Unavyoniona hapa, mimi nina mikono imara sana kuzidi silaha iliyo kwenye kiuno chako hapo. NSS ipo kwenye mikono yangu mimi. Toka nilipokuwa nimeanza kuiongoza imekuwa na uwezo mkubwa sana. Tumelisaidia sana jeshi la polisi na hivi sasa tunataka kusimama wenyewe. Mheshimiwa Rais ameshapitisha na wakati wote ule ambao tutakuwa tumekamilisha kazi basi atatutangaza kama taasisi inayojitegemea kwa usalama. Huna elimu ya kutosha James, na umefanya makosa makubwa sana kuileta NSS Ikulu. Unasahau kwamba hao ulionao wewe ni wafungwa. Jamhuri najua kwamba wamefungwa jela. Uliwahi kuona wapi wafungwa wakailinda nchi hata siku moja? Jamhuri najua kama wewe ulikuwa umeleta wataalamu wa kuiba kura na kuchezea mfumo wa matokeo ya upigaji kura. Je, jamhuri imefanya nini dhidi yako? Si ndo jamhuri hiyo ambayo imekupa kiti Ikulu au nakosea? Jamhuri imefumba macho, haioni kabisa kama unastahili adhabu ya kunyongwa mpaka kufa. Joseph Oseji, tutazungumza wakati mwingine, kwa sasa hivi acha niende nikapumzike. Unajiamini sana, ila nakuhakikishia kwamba hautaweza kufanikisha. Usiwaone polisi wajinga wala usiwaone polisi wazembe. Haitokuwa kazi rahisi wewe na hao vijana wako unaojivunia kufanya nao kazi ambayo imewashinda mpaka wahusika. Natakiwa kumuona Winfred Tedo kama mhalifu hatari sana zaidi kuwahi kutokea kwenye nchi yetu. Hii vita bwana itakuwa ni kali sana, ila najua nitakuwa mimi mshindi. Mimi nitashinda, na bahati mbaya sana hautaweza kushuhudia wala hata kusikia hilo. James aliongea maneno hayo huku akiwa anatabasamu na kuzidi kumpandisha hasira Joseph Oseji. Walitazamana kwa dakika nzima, kisha James aliondoka huku akiwa anachomekea shati vizuri. Oseji Joseph alibaki akiwa anamtizama mtu huyo huku akiwa hana la kusema wala la kufanya. Alimwacha aende, na hapo yeye aligeuka na kwenda kwenye ofisi ya rais. Wakati huu aliruhusiwa kuingia ndani. Alimkuta Rais Ronald Donovan macho yake yapo kwenye TV akitazama mechi ya mchezo wa Pro Table. Alijikoza mbele yake na hapo rais alimwambia msaidizi wake asimamishe alichokuwa anakitazama ili yeye apate nafasi ya kuzungumza na Joseph Oseji. Kwa nini umekubali maneno ya yule nyoka? Joseph Oseji alimuuliza rais swali hilo huku akiwa anavuta kiti na kukaa. Rais London Donovan aliomba maji ya kunywa huku akivua tai yake na kuiweka mezani. James Gayo ni nyoka mwenye ulimi wenye maneno yenye sumu kali ya uongo. Mtu yote hapa duniani anaweza kunasa kwenye maneno yake ya uongo. Zamani mwandishi Daktari Siara alikuwa na msemo wake mmoja maarufu sana ambao unatumika sana kwenye kufanya maamuzi magumu ambayo yanahusu hukumu dhidi ya mtu mpya kwenye macho yako, ila ana historia mbaya. Msemo wako unasema kisu kilichotumika kuua kinaweza kutumika kumenya embe mtu mwenye njaa akala na kukiepuka kifo. Kwenye kuelezea huu msemo, humo ndani yake ameutaja mkono wa kushoto. Anasema kwamba mkono wa kushoto ni wa kuchambia, ila ndio ambao unaobeba sahani ya chakula kwenye sherehe. James Gayo sijawahi kabisa kumuona hapo kabla. Sijawahi kumsikia wala sijawahi kabisa kujua kama kwenye nchi hii kuna mtu ambaye ana akili kubwa kama yake. Kaja kwangu kanieleza vitu ambavyo wewe hujui kama vipo hapa nchini. Kanieleza mambo ambayo hawezi kabisa kwenye ubongo wako na kurudisha tena kwenye vitabu.
Kiti yetu. Miaka yangu miwili iliyobaki kwenye utawala inataka kuwa migumu sana. Inataka kuwa ni miaka ambayo sijawahi kupitia kwenye maisha yangu ya uongozi. Nilikuwa ni kama naenda kufika mwisho wa uongozi wangu bila kikwazo chochote kile, lakini ghafla tu mambo yamebadilika na sasa hivi sijui nifanye nini juu ya hili. Rais alijieleza huku akimuonesha muda uliokuwa unatembea taratibu kwenye saa ambayo ilikuwa imeachwa na Joseph Oseji. Pole sana mheshimiwa. Naomba kuuliza hii saa ni ya nini? Hiyo saa imeachwa hapo na mtu. Kaniambia kwamba akifika masaa 48 atakuwa amerudi hapa akiwa na Alfred Tedo. Ni nani huyo mtu? Siwezi kuambia, ila ninachoweza kusema ni kwamba ndani ya siku ya leo tu nimekutana na watu wawili ambao wameniaminisha kwamba watampata Alfred Tedo tena ndani ya muda ambao wamejifunga wenyewe. Mmoja akasema kwamba nimpe siku 3 za maandalizi kisha siku 5 za kufanya kazi. Huyo wa pili ameniambia ni masaa 48 tu atakuwa ameshamleta hapa Alfred Tedo. Kwa uzoefu wako wa kufanya kazi ndani ya jeshi la polisi, unadhani kwamba ni nani ambaye natakiwa kumwamini kati ya wawili? Alisema mpe siku 3 za kujiandaa kisha siku 5 za kufanya kazi, yupo sahihi na anajua anachokifanya. Ila huyu ambaye amesema kwamba ndani ya masaa 48 anaonekanika hajui aina ya mtu ambaye anataka kumleta hapa. Hisia zangu zinaniambia anaweza kupatwa na kitu kibaya kabla hata huo muda haujatimia, kwa sababu hajui makali ya kisu ambacho anataka kukishika. Kuna dalili zote za kujikata nacho mwenyewe. Oh. Hakika waliosema hesabu hata kama unaijua na unaifanya kila siku hutakiwi kuifanya kwa mazoea walikuwa wako sahihi. Achana nayo. Unahisi kwamba anachofanya Alfred ni sahihi? Amini moja kati ya watu ambao wamekula kiapo cha kuilinda amani ya nchi yangu. Hivyo jibu langu litakuwa ni hapana. Raia yeyote ambaye anajichukulia sheria mkononi anafanya uhalifu isipokuwa pale tu anapokuwa anajilinda. Alfred Tedo alitakiwa kushirikiana na vyombo vya usalama kuwapata watu kisha wahukumiwe kisheria na sio yeye kufanya vile ambavyo anataka yeye. Tayari alishajaribu kufanya hivyo huko nyuma. Bahati mbaya sana vyombo vya sheria vikamsaliti. Hivyo hawezi kabisa kuviamini tena. Ya bado haliwezi kumpa uhalali wa yeye kufanya hiki anachokifanya. Majarada yake pale Kongo yanakaribia kujaa. Una ushahidi au ndo kila tukio linalotokea hivi sasa anapewa yeye? Hapana, hatuwezi kufanya hivyo. Najua tutakuwa tunaongezea kosa juu ya kosa. Aliondoka akiwa anajua kwamba kuna watu wawili ambao wanamtafuta sana Alfred Tedo. Yeye aliujua ukweli ni kitu gani ambacho kinaenda kuwakuta watu hao. Aliingia ndani ya gari na dereva wake, aliondoka Ikulu alfajiri ikiwa imefika. Idomu ndio mji mdogo zaidi ndani ya nchi ya Tekengo, ni mji ambao upo magharibi zaidi mwa nchi hiyo. Matajiri wengi wa madini wamejenga nyumba zao za kifahari ndani ya mji mdogo wa Idomu. Maisha ndani ya mji wa Idomu ni gharama kubwa sana, na watu wasio na vipato wengi hawakumudu kuishi ndani ya mji huo. Wengi walienda tu kufanya kazi za ndani, kusaidia usafi, kazi za kwenye kumbi za starehe wakiwa kama wahudumu, na kazi nyingine ngumu ngumu ambazo hufanywa na watu wa kipato cha chini. Kwenye mji huu ndio eneo ambalo Mzee Mkenge alikuwa amenunua nyumba kubwa ya kifahari, kisha chini yake ikajengwa maficho ya kisasa kwa ajili ya Winfred Tedo na familia yake. Siri kubwa ya kupatikana kwa eneo hilo ilikuwa inalindwa kwa gharama za uhai wa mtu.
Wote ambao walikuwa wanajua kwamba ndani ya nyumba hiyo limejengwa andaki ambalo lina vitu vya kisasa walikubali kuwa siri hiyo ikivuja basi wote wauawe. Mzee Mkenge baada ya kuwatoa ndani ya msitu wa barafu aliwaleta hapo na mipango ya kumalizia wale waliokuwa wamebakia kwenye orodha ilianza moja kwa moja. Mtu ambaye hakuwa ana bahati zaidi kwenye orodha hiyo alikuwa ni Joseph Osage. Ni yeye ambaye jina lake lilikuwa linafuata hapo. Sara Tedo alikuwa ameshamalizana na mabinti zake, kilichobaki ilikuwa ni kuwapeleka mjini na kuwaongoza wafike eneo ambalo wanaweza kukamilisha kazi hiyo. Siku nzima ya leo jeshi la polisi limekuwa likisambaza taarifa kuhusu utambulisho wako halisi. Hivi sasa jeshi la polisi linakutambua kama Sara Tedo na sio Adele Elisaga. Isabella alimwambia mama yake ambaye alikuwa anamalizia kufutafuta bunduki anayoitumia mwanae kwenye udunguaji. Sara Tedo alikuwa amefikiria kwa dakika moja kisha akaachia tabasamu. Kitu kizuri ni kwamba jeshi la polisi haliwezi kusema hadharani kuwa linanitafuta mimi. Hadi makubaliano kati yao na TSIS. Kadri utakavyo nazidi kuogopa kuchafuana ndivyo ambavyo nitazidi kufanya kazi kiwepesi zaidi. Na yote ambayo atanigusa mimi au damu yangu atakuwa amenipa wepesi wa kumpeleka mapema sana kwenye mapumziko ya milele. Sara Tedo alikuwa ameongea huku akiwa analitazama gobole lake ambalo ndio silaha yake pendwa zaidi. Isabella alisogea na kumkumbatia mama yake. Sara alifungua bunduki hiyo na kuipanga vizuri ndani ya mgongo wa begi. Muda wa kwenda kumsikiliza Winfred Tedo ulikuwa umefika na hivyo walikuwa wametoka kwenye chumba cha silaha wakiwa wameshikana mikono. Walienda kwenye chumba ambacho kilikuwa kinatumika kupanga mipango na mikakati. Wote walikuwa wamefika hapo na wao ndio ambao walikuwa mwisho. Hii ndio fanali yetu, watu 18 waliobakia wanatakiwa kufutwa kwenye uso wa dunia haraka sana. Tutajigawa ili kwenda na muda. Nzi wameanza kuwa wengi, tutashindwa kula embe letu kwa uhuru. Sara, unaongoza Isabella na Loreti kwenda kumuuliza Joseph Oseji. Mtalindwa na Kakihaka na Mozeso. Kisha mimi nitaongoza wanaume kwenda kumaliza kamishina wa magereza. Yeyote ambaye ataonekanika ni kikwazo kwenye kufanya kazi yetu, mnamkata kichwa. Huruma huruma zetu hizi zimetufikisha hapa. Nani ambaye hajanielewa? Mzee Winfred Tedo alimaliza kwa kuuliza swali. Luo alikuwa ni mtu pekee ambaye alinyosha mkono. Alipewa nafasi azungumze kilichomfanya kanyosha mkono. Joseph ndani bado anashikilia makomando wa Chameleons. Ilikuwa ni ombi langu tungeianzia huko kumtoa Joseph ndani. Tuna magari matatu pekee ambayo yakiharibika au kupotea tunaweza kupata shida kupata usafiri salama kama ambao amekuwa akitupatia yeye. Asante sana. Au umeongea jambo la maana. Ila unachotakiwa kuelewa ni kuwa Joseph ndani yuko kwenye mikono salama. Isipokuwa tu kama kikosi cha makomando cha Chameleons watakuwa ni maadui zetu, hatuwezi kabisa kwenda kumwokoa mtu ambaye yupo salama. Akili na moyo wa kila mmoja uwe kwenye kazi ambayo inaenda kufanyika hapo kuanzia hapo kesho. Nimeeleweka vizuri? Mzee Winfred Tedo aliongeza usiliasi sana. Ni wazi kabisa alishatambua siku 10 sio nyingi kwake. Alitaka kazi ifanyike haraka kabla hajarudi tena kitandani kuuguza jeraha lake. Wanarudi tena kusababisha baada ya ukimya muda mrefu toka walipomuua DCP Tete kwenye soko la Orofea. Fredrick Reiche hakuondoka kwenda nyumbani licha ya kuwa usiku mnene ulikuwa umeshaingia. Alibaki ndani ya mgahawa wa Arizona akiwa anamsubiri James ambaye alikuwa ameenda ikulu kuonana na rais. Saa 9:28 gari la James lilionekanika kuingia kwenye eneo la maegesho ya magari kwenye mgahawa huo. Fredrick Reiche alitazama huko na huko na kumwona James akishuka kwenye gari hilo. Alijiandaa na maswali yake. James alihakikisha kwamba amefunga gari lake kisha kama ameingia ndani ya mgahawa huo. Kulikuwa na wateja watatu pekee ambaye ni Fredrick Reiche na raia wawili wa kigeni kwenye asili ya nchini China. Aliwasalimia wafanyakazi wake watatu waliokuwa zamu usiku, kisha alienda alipokuwa amekaa Fredrick Reiche. Vipi, imekuwaje huko? Mambo yameenda kama ambavyo tulitarajia. Rais amekubali kutupa nafasi wapo kama tutaweza kulifanya ile ambalo nimemwahidi. Hiyo ilikuwa ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili ni kumtafuta Winfred Tedo na kumtumia kama tiketi ya sisi kukaa karibu na ikulu. Fredrick Reiche alikuwa ameongea huku akiwa na tabasamu. Taarifa alizokuja nazo James zilikuwa zimempa furaha kubwa sana. Na vile alikuwa na uhakika kuwa James anaweza kumuoa Winfred Tedo kirahisi, basi alikuwa na furaha isiyokuwa na kifani. Nimeomba rais anipe siku 3. Ni siku za muhimu sana kwangu.
James alikuwa ameongea na kushusha pumzi. Fredrick Leicha alikuwa amegundua mtu huyu alirudi na mawazo tofauti na alivyokuwa anaenda. Unaonekana kama na mawazo vipi? Kuna jambo ambalo halijaenda sawa huko? Hapana, kila kitu ndani ya jengo hilo. Alivua koti na kulitupa kitandani. Alivua viatu na socks kama amevisukumia pembeni. Alivua shati na kulitupa chini. Alisogea na pembeni ya kitanda na kupiga push-ups 200 ndani ya dakika 3. Alisimama akanyosha viungo kisha kama amevua suruali na nguo ya ndani. Akaenda bafuni kuoga akiwa mtupu. Akiwa bafuni anaoga alikuwa amekumbuka mbali sana kipindi ambacho yeye na Joseph Oseji walikuwa wako chuo pamoja. Walikuwa marafiki sana, marafiki ambao walikuwa wanapendana kama ndugu wa damu mmoja wanaokuwa wanaelewana. Alikumbuka mambo mengi sana aliyokuwa ameyafanya pamoja, namna jinsi ambavyo Joseph Oseji alikuwa amebadili mawazo yake na kufanya kazi ya halali mpaka akampeleka kwenye kufanya kazi haramu ya udukuzi. Alikumbuka namna jinsi alivyokuwa amefanikiwa kupata tenda ya pamoja na kumtafutia Rais Rondo Donovan watu ambao watamsaidia kuiba kula na kuchezea mifumo ya kimitambo kimtandao ya tume ya uchaguzi. Watu walipatikanika na wakashinda kwenye uchaguzi huo uliokuwa na upinzani mkubwa sana. Na hapo ndipo mambo yalipobadilika. Joseph Oseji akawa yuko tayari kumuua James Gayo ili vyote apate yeye. Kumbukumbu hizi waga zinaanza vizuri kabisa kwenye kichwa chake na mara nyingi waga zinaishia sehemu ambayo ni mbaya, hataki kabisa kuikumbuka hata mara moja. Saa 1:30 alipoteza kwenye mawazo hayo. Alikumbuka kuwa alikuwa bafu. Alijimwagia maji ya mwisho kisha akatoka na kurudi ndani ya chumba chake. Alijifuta maji taratibu huku akiwa anakumbuka namna jinsi alivyokuwa anamuona Joseph Oseji amechanganyikiwa kumuona yeye Ikulu. Alitabasamu huku akiwa anajitazama kwenye kioo. Ghafla alikumbuka kitu ambacho kilimfanya kuacha kutabasamu. Huna elimu ya kutosha James, na umefanya makosa makubwa sana kuileta NSS Ikulu. Unasahau kwamba hao ulionao wewe ni wafungwa. Jamhuri inajua kwamba wamefungwa jela. Uliwahi kuona wapi wafungwa wakalinda nchi? Au unajiamini sana, ila nakuhakikishia hautoweza kufanikisha. Usiwaone polisi wakiwa ni wajinga wala usiwaone polisi wazembe. Haitakuwa kazi rahisi ya wewe na hao vijana unaojivunia kufanya kazi ambayo imewashinda wahusika. Alikumbuka maneno ya mwisho ya Joseph Oseji, alijikuta akiwa anacheka huko analiendea sanduku lake la siri lililokuwa liko pembeni ya kabati. Alijifunga taulo kiunoni kisha akaingiza namba za siri kwenye kisanduku hicho. Kilifunguka mlango mkubwa, kulikuwa kuna drawer tatu, zote zilikuwa zinahitaji namba kufunguka. Aliingiza namba ya siri kwenye drawer ya katikati, akafungua na hapo alitoa kishikamba kinyonyo na kukitupa kitandani. Taulo lilikuwa limeloa, akalirudisha bafuni. Aliporudi ndani ya chumba hicho, aliona kishikwambi kikiwa kimeshawaka na kipo tayari kwa matumizi. Alipanda kitandani na kujifunika shuka. Ni mazoea yake kulala akiwa mtupu. Aliingia kwenye faili lake ambalo huwaga analitumia kupata taarifa kutoka kwenye kambi ya Wanifredido. Alishangaa kutokuta chochote kile kilichoingia kwa siku hiyo. Taarifa zilionyesha sauti za mwisho kuingia ni siku moja kamili iliyopita. James alishtuka sana. Mapigo ya moyo yalianza kwenda mbio. Alijaribu kuiweka sawa internet ya kifaa hicho, lakini bado hakuna sauti zilizoweza kuingia kama mwanzo. Alikaa kitandani huku jasho likiwa limeanza kumtoka ndani ya dakika 2 tu.
Alikitafuta kifaa hicho kilipo, kilionekanika kipo upande wa kusini mwa msitu wa barafu. Alivuta sauti mpaka mwisho, alizoweza kuzisikia ni kelele za wadudu tu. Mungu wangu, Sara amevua kile kifaa. James aliongea kwa mshtuko mkubwa sana. Je, ulikuwa unajua kama Sara Taido ndio mwenye kifaa ambacho kilikuwa kinavujisha taarifa kuja kwa James Gayo? Nijibu hapo chini kisha endelea kubaki na mimi katika sehemu ya tatu, endelee kutradadi ndani ya simulizi yetu tamu kweli kweli, dakika 20, dakika 20 lakini masaa 23 ya mbeba nyaraka. Kitakachomkuta James hana tamaa. Hapana, hana hamu. James alihisi maumivu ya kifua kwa namna moyo wake ulivyokuwa unadunda. Usingizi wote ulipana, uchovu wote aliokuwa nao uliondoka ghafla. No, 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 no. It can't be today. No, no, no. Haiwezi kuwa hivi. Hii haiwezekaniki. Kwa nini kakivua leo jamani? Hey. Alijiuliza maswali huku akiwa anakibonyeza bonyeza kishikwambi kilichokuwa mikononi mwake. Aliinuka kitandani na kwenda kwenye sanduku lake la siri. Alifungua kwa pupa akakosea namba. Alijifuta jasho kwanza kisha kama ameingiza tena namba kwa mara nyingine ikafunguka. Alitoa kompyuta mpakato na simu mbili. Hakujali kama hajavaa chochote kile alichotaka kufanya kwanza ilikuwa ni kuwa na uhakika kama kweli kifaa hicho hakipo tena mwilini mwa Sara Taido. Aliwasha simu haraka haraka, wakati zilikuwa zinawaka akawa anazunguka zunguka ndani ya chumba hicho, japo alikuwa ametokea kuoga ila mwili tayari ulikuwa umeloa jasho. Aliomba kwa Mungu isiwe hivyo ambavyo yeye ameona. Simu zilikuwa tayari ndani ya dakika moja. Alichukua moja na kumpigia mtu ambaye jina lake lilikuwa ni Gayo 02. Simu iliita mpaka ikatika hewani pasi na kupokelewa. Saa ya ukutani ilimwambia kwamba ilikuwa ni saa 10:02 usiku. Alipiga tena simu hiyo huku akiwa anaomba kwa Mungu kimoyomoyo simu hiyo ipokelewe. Upande wa pili majibu yalijibiwa, sauti ya mtu ambaye ametoka usingizini ilisikika ikiuliza kama kuna tatizo. Samahani sana, samahani. Naomba niangalizie ni wapi kilipo kifaa ni tulichomfunga Sara Taido. Naomba nisaidie, naomba nisaidie, naomba nisaidie sana. James aliongea kwa unyenyekevu mpaka mtu wa upande wa pili wa simu alishtuka. Hakumzoea James kuongea namna hiyo. Usiku wote huku kuna kitu gani kimetokea? Naomba uniangalizie kwanza kisha nitakuelekeza. Najua unaweza kunisaidia. Hakunaonekana sio kwema namna unavyoongea, sijakuzoea hivyo kiongozi wangu. Achana na ongea yangu, yani inaweza kuwa inachanganywa na uchovu ndio nao. Naomba uniangalizie usingizini, naomba unipe dakika 5 tu hapa nitakupigia. Mtu wa upande wa pili wa simu alikubali kufanya kazi hiyo usiku huo. James alikata simu na kubaki kimya. Akiwa mtupu kama alivyozaliwa, alizunguka ndani ya chumba hicho akiwa anafikiria vitu. Huyu Alfred Taido jinsi alivyo, ukimsikia kwa mara ya kwanza unamuona mtu wa kawaida sana. Yaani unakuwa unaona kama vile ukichukua tu vijana wako 6 wenye silaha, mkimtegea tu mahali basi mnampiga risasi na kufa. Ukimsogelea tu hapo ndipo utakapogundua ni lidude likubwa sana ambalo huliwezi peke yako. Mimi mawazo niliyokuwa nayo siku ya kwanza na nilionayo hivi sasa ni tofauti kabisa. Ila wewe nakupa nafasi kwa sababu unapata taarifa kutoka ndani kwao. Hiyo ndio faida ulionayo wewe. Ulichotuzidi sisi wengine ni hicho tu. Ila pale utakapoanza kula naye sari moja, kuna ugumu na hisi hautoweza kuepuka. Maneno ya Fredrick Lecha yalijirudia tena kichwani mwa James ambaye alijikuta akiwa amesimama. Kuna kitu hakipo sawa. Mtu yote ambaye anaanza kupigana na Alfred Taido, mambo waga yanaanza kumwendea vibaya. Yaani masaa machache yaliyopita nimetoka kuonana na rais. Muda huu hapa nashindwa kujua ni wapi walipo. Nina miaka 4 sasa nasikiliza kila kitu kinachoendelea ndani yao. Leo hii nimepata nafasi ya kufanya kazi. Oh, Mungu wangu, sitaki kabisa kuamini wanaweza kuwa ni washirikina wa watu. Jambo hili haliwezekani kabisa kwa nguvu za kawaida tu, wanatumia dawa hawa. James akazidi kujiuliza maswali wakati akiwa anasubiri simu. Hisia zilikuwa zinamuongoza kuamini Alfred Taido anatumia dawa za kienyeji kuharibu mambo kwa watu ambao wanataka kumletea upinzani. Simu iliita na mpigaji ni yule yule ambaye muomba msaada. Sauti ya upande wa pili ikaleta taarifa ambazo zilimfanya James kuketi kitako. Sijui nini kimemkuta ila amevua hicho kifaa. Kinaonekana kipo kusini mwa pori la barafu. Nimetuma vijana wakifuate kwa sababu thamani yake kubwa sana na hatuwezi kukiacha ikaribika. Sauti nzito ya mtu ikasikika wakati James akiwa ameiweka simu kitandani na kushika tama kwa masikitiko makubwa sana. Mwanzoni kabisa mwa vita amepokonywa silaha muhimu sana. Ataenda vitani bila hiyo silaha? Ni heri ningelikuwa sijazoea wepesi. Naona ugumu sehemu kwenye hili.
Ila natakiwa kumuonesha rais kwamba mimi ndiye mtu sahihi zaidi kwake. Natakiwa kuonana na kina Gayo wenzangu, niwaeleze ukweli. Nikificha ili wataniona mimi mzembe na kushindwa kumua mtu kama Winfred Taido. Hebu acha niende muda huu. James alikuwa ameongea mwenyewe huku akiwa anainuka na kusogea mbele ya kabati. Alifungua kabati la nguo akasikia sauti ya chura akiwa anakoroma kwenye kishikwambi chake. Hasira zikampanda James akawa amechukua kishikwambi alikibamiza kwa nguvu chini. Uimara wa kifaa ulikifanya kikabondeka, ila sauti ya chura ikaendelea kusikika. Alivuta drawer akachukua bastola na kupiga risasi nyingi mpaka ikateketea kabisa. Alihema kwa nguvu akiwa kama mtu ambaye amekimbia kilomita nyingi. Ila zote hizo zilikuwa ni hasira za kupoteza mawasiliano yaliyomwezesha kuiba taarifa kutoka ndani ya familia ya Winfred Taido. Aliokota vipande vya kishikwambi vilivyokuwa vimepasuka pasuka, akaviweka kwenye begi na kulisukuma chini ya uvungu wa kitanda. Baada ya hapo alivaa na kwenda kuonana na wenzake ambao walisema anatakiwa kuambia ukweli kwamba hivi sasa hana nafasi ya kujua kinachoendelea ndani ya familia ya Winfred Taido. Upande wa Joseph Heseji, baada ya kuacha sasa mezani kwa Rais Rodon Danevani, hakuwa na kingine cha kufanya zaidi ya kuingia mzigoni. Simu yake ilikuwa busy kuwatafuta watu ambao aliamini wanaweza kumsaidia kumpata Winfred Taido. Ajabu kwake ni kwamba kila aliyekuwa anamtafuta alikuwa anamjibu kwamba hajawahi kumfahamu jambazi mwenye jina kama hilo. Hakukata tamaa kwa sababu alijua fika anakimbizana na muda. Baada ya vijana wake wote anaowafahamu na kuamini kusema hawamjui Winfred Taido, alipata wazo la kwenda eneo linaitwa Tivendo. Ni mtaa mwingine ndani ya jiji la Kambi ambao una matukio sana. Ni mtaa wenye nyumba za ghorofa tu na wakazi wa mtaa huo wengi wanategemea shughuli za uhalifu. Inapofika jioni, barabara zote za mtaa huo zinakuwa ziko kimya. Saa 1 kamili usiku maduka yote yanafungwa na watu wanaingia ndani. Tivendo ni moja ya eneo gumu sana kwa mtu kuishi ndani ya jiji la Kambi. Kutembea usiku ulihitaji kibali au uwe na kundi lako la uhalifu. Walifanya hivyo ili kuepusha mambo mawili. Jambo la kwanza ni kuzuia watu kuingia kwenye mtego wa kuwa mashahidi wa matukio fulani. Na jambo la pili ni kupunguza vifo. Mara nyingi makundi yanayoishi ndani ya Tivendo yanapotoka huko kwenye shughuli zao, huwaga wanakuja na ugomvi mpaka ndani ya eneo hilo. Vita za kupigana kwa mapanga au wakati mwingine kurushiana risasi kabisa. Jina Tivendo ni jina la kundi kongwe zaidi la kihalifu kwenye eneo lote la West Rekambi, eneo la magharibi ya jiji. Ni kundi ambalo limerithi shughuli hiyo mbaya kutoka kwenye vizazi na vizazi. Kwa sasa hivi kundi lilikuwa liko mikononi mwa Sebastian Magao, kijana wa miaka 28, tuchotala wa kizungu na Kiafrika mwenye maarifa mengi kwenye shughuli za unyang'anyi kwa kutumia silaha na utekaji wa binadamu. Sebastian Magao aliogopwa sana kwenye ukanda huu hapa magharibi. Kabla hajawa jambazi mwenye ambaye ni mkupika sana, aliwahi kuhudumu kama askari wa uhamiaji, lakini baadaye aliachana na kazi hiyo na kuwa kiongozi wa kundi la Tivendo. Usiku wa siku hiyo alikuwa amepata ugeni kutoka Ikulu. Mtu mzito alimtembelea kuja kutaka huduma yake. Alikuwa jambo kubwa kwake, ila lilikuwa ni jambo zuri kuona sifa ya kile anachokifanya kinasikika na zimefika mpaka Ikulu. Joseph Hoseji ambaye aliongozana na walinzi wake wanne waliovaa suti nyeusi na walionekanika kuwa ni watu wa kazi haswa, alikaribishwa ndani kwenye makazi ya kundi la Tivendo. Pole sana, najua itakuwa ni mara yako ya kwanza kuja kukutana na watu kama aina yangu. Sebastian Mogao aliongea huku akiwa anazima sigara yake.
Hapana, ila nina uhakika wawili hao watakuwa walimpa msaada baada ya urafiki wetu kuvunjika. Sawa, unipe muda basi kwa sababu nataka kwenda kumuona kwanza, kisha tutakupa majibu lini umfuate mtu wako. Kazi haimuhusu huyo mtu, kazi inamhusu huyo hapa. Joseph Oseja aliongea huku akiwa anaweka simu mezani. Sebastian Mogao na vijana wake wote walitazama picha ya mtu ambaye alikuwepo kwenye simu hiyo. Ilikuwa ni sura ngeni kwao. Huyu ni nani? Huyu mtu anaitwa Winfred Taido. Ni baba mzazi wa binti mmoja maarufu sana kwenye historia ya nchi yetu, anaitwa Sarah Taido. Huyo mtu ndiye ambaye ameshikilia usalama wa kiti changu. Nikimkosa huyu mtu basi nakuwa nimekosa kazi yangu. Nataka mnisaidie kumteka, kisha mimi nitampeleka Ikulu kwa gharama yote mnayotaka nyinyi. Hata kama itakuwa ni bei milioni 200. Anaweza kutoa mara mbili ya hiyo iwapo tu kama mtampata ndani ya masaa 24. Joseph Oseja alikuwa ameongea kitu ambacho kilimfanya Sebastian Mogao asimame. Bei milioni 400 kwa kazi ya kumteka mtu ambaye anamuona wa kawaida sana ilitosha kumpa ishara hiyo kazi ina thamani kiasi gani. Bei milioni 400 kwa kazi moja. Huu ni mtego au nini? Sebastian Mogao alimuuliza Joseph Oseja ambaye alitikisa kichwa chake kukataa kwamba haikuwa mtego. Sasa kwa nini utoe pesa zote hizo kwa sababu ya kumteka mtu mmoja? Bei milioni 400 sio kitu ukilinganisha na cheo nilichonacho mimi. Ni pesa ambayo naweza kuichota asubuhi, nikaichezea mchana, nikachota nyingine, nikaichezea usiku, na kila siku nachota nyingine. Viongozi wa kundi hilo walikuwa na urafiki na Sebastian Mogao. Wakiwa kwenye kikao hicho walishangaa wanashirikiana vipi na makundi matatu kumteka mtu mmoja. Ukubwa kiasi cha pesa kilichokuwa kimewekwa mezani kiliwaziba mdomo na wao wakaingia kichwa kichwa kutaka kuifanyia kazi. Sarah Taido sasa na mabinti zake wakiwa wameongozana na kakihaka wao waliondoka kwenda Lekambi kuifanya kazi ambayo ilikuwa mbele yao. Winfred Taido na vijana wake wanne waliobaki walisubiri kukuche kisha wataenda kumalizana na kamishina wa jeshi la magereza. Muda huo Winfred Taido alienda kuongea na Cox ambaye hivi sasa alishavalishwa mavazi ya kike. Ni mwanamke mzuri sana, sijui kwa nini ulikuwa umeshindwa kuilinda thamani kubwa uliopewa na Mwenyezi Mungu. Mimi waga napata wakati mgumu sana kuzungumza na mwanamke akiwa amevaa mavazi ya kiume. Nimeambiwa una jambo nataka kuniambia. Niambie mamangu. Mzee Winfred Taido aliongea huku akiwa anampatia chupa ya maji Cox ambaye alipokea na kuiweka kando. Umewahi kusikia jina la mtu anaitwa James Gayo? Cox alimuuliza mzee Winfred Taido ambaye alishtuka sana kusikia jina hilo. Alitikisa kichwa kukataa kuhusu kujua hilo. Mimi ni binti kama walivyo mabinti zako wengine, hivyo nahitaji huruma yako. Tayari nimepoteza mkono mmoja, naomba hili likupe moyo wa huruma na wewe unisamehe kwa kile ambacho nilichofanya. Naomba niache nirudi uraiani. Kwenye ombi langu naongeza Ngoja tuangalie msikilizaji nilikuwa nini. Ni hivi. Sebastian Mogao alijisukuma kwa miguu yake na kiti alichokuwa amekalia kikajibinuka kwa nyuma. Kishindo cha mtu huyo kuanguka na kiti chake kilimleta ukumbini hapo kijana mmoja ambaye alikuwa amejificha kwenye chumba kilichokuwa kipo nyuma ya ukumbi huo. Alikuja kwa kasi na pupa akiwa hajui kitu gani ambacho kimetokea. Hapo hapo alipigwa risasi ya goti ambayo ilimvunja mguu wake. Ah! Alipiga kelele kijana huyo huku akitazama goti lake ambalo lilikuwa linavuja damu ndani ya sekunde chache. Kelele za kijana huyo zilimpa tumbo joto bwana Hoseji Joseph ambaye alikuwa anaanza kujamba hovyo hovyo. Mlinzi wake damu nyingi zilikuwa zinamtoka begani. Nguvu zilikuwa zinazidi kumpungua kadri damu zilivyokuwa zinazidi kutoka mwilini mwake. Hivyo alikaa chini na kuegemea ukuta huku akiwa amemshikilia kwa nguvu sana Joseph Oseji. Suti ya kijivu aliyokuwa amevaa Joseph Oseji ilionyesha ubichi ambao ulitokana na haja ndogo ambayo alikuwa ameachia hapo hapo chini alipokuwa amekaa. Hakika alikuwa yupo kwenye wakati mgumu zaidi kwenye maisha yake. Hakuwahi kushuhudia mtu akiwa anafumuliwa ubongo na risasi. Hatua chache toka alipokuwa amejibanza, mwili wa mlinzi wake ulikuwa umelala tuli chini alipokuwa amedondoka baada ya kupigwa risasi. Joseph Oseji alikuwa anautazama mwili huo kwa uoga sana. Mlinzi wake mwingine alikuwa anahema kama anataka kukata roho. Sogea huku. Sio huko, nakwambia sogea huku hivi. Sebastian Mogao alikuwa anaongea kukimuonyesha Joseph Oseji eneo ambalo alikuwa anatakiwa kusogea. Joseph Oseji alitoa mkono wa mlinzi wake ambaye alikuwa amemkamata kwa nguvu akasogea upande ambao alikuwa ameelekezwa na Sebastian Mogao. Alisogea akiwa anatambaa, maana akiinuka tu anaonekanika na mdunguaji anaweza kufanya ukatili mwingine hapo. Haya, sogea upande wa huku hivi. Sogea huku, sogea, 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 sogea. Hapo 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 hapo. Tulia hapo hapo. Tulia hapo hapo. Sebastian Mogao aliongea kwa umakini mkubwa sana akiwa amejificha nyuma ya sofa ambalo lilikuwa limebinuka. Joseph Oseji alitetemeka sana, mapigo ya moyo yalikuwa yanamuenda kasi mpaka akawa anahisi muda wote ule anaweza kupoteza fahamu. Usiinue kichwa sana, tambaa kuelekea huko uliko mlango. Huko huko, hivi huko, ingia humo ndani, ingia, yes. Sebastian Mogao alifanikiwa kumtoa ukumbini hapo Joseph Oseji. Alihesabu 1 mpaka 3. Alichumpa kabilingika sarakasi ya sakafuni na kuingia.
Hakihaka alishangaa kuona mtu huyo akidondoka peke yake. Alipoona namna fuvu lilivyokuwa limefumuka alielewa hiyo ni kazi ya mabinti. Alikuwa amekuja kuwalinda, lakini safari alilindwa yeye. Alisogea ukutani na kunyofoa kofia yake, alinyosha hewani kidole gumba ishara ya kumshukuru aliyemsaidia, kwa sababu hakujua ni upande gani mdunguaji alipokuwa amejificha. Alitafuta sehemu na kujificha ili watu wakijitokeza wakutane na ngumu ngumu kutoka kwa mtu huyo mwenye jina linalochekesha. Sebastian Mogao na Joseph Oseji muda huu walikuwa wanashuka chini. Sauti ya risasi mbili zilizofyatua dereva ziliwasimamisha kwenye kazi. Sebastian Mogao alimwambia kiongozi amsubiri hapo juu. Alisogea mpaka kwenye eneo ambalo alikuwa anaweza kuona walinzi wake wawili. Ni kubaya mzee. Mlinzi aliyekuwa yuko nje amelala yo na gari imeharibiwa vibaya sana. Mlinzi alimwambia Sebastian Mogao ambaye alipigwa na butwaa kusikia hayo. Hakikisheni hapiti mtu hapa mpaka msaada utakapokuja. Sebastian Mogao aliwaambia vijana wake na wao wakatikisa vichwa kukubali kwamba watahakikisha hapo mlangoni hapiti mtu yoyote ule. Alipandisha juu kwenye ngazi na alipokuwa amemwacha Joseph Oseja alimkuta akiwa amekaa kinyonge sana. Tunahitaji msaada. Vijana wangu wapo vizuri kupigana ila hawana silaha za moto za kutosha na hao watu wanatumia silaha hizo. Nachoona hapa tunahitaji msaada. Kijana wangu wa China atakuwa ameshaita msaada, hivyo tusubiri ndani ya muda mfupi watakuwa wameshafika hapa. Kijana wangu wa China ameshafariki na gari imeharibiwa vibaya sana. Tupandishe juu tukaichukue simu kisha tutafute.
Mpaka kwenye eneo ambalo alidondoka Joseph Oseji. Alimgusa kichwani kwa kidole. Joseph Oseji alikurupuka na kumkaba Sara shingoni, akaenda naye chini mzima mzima. Sara akatabasamu kisha akakamata vidole vya mtu huyo ambavyo vilikuwa vimeikamata shingo yake kisawasawa. Kwa nguvu alimuonyesha Joseph Oseji kuwa hawezi kushindana naye. Alitoa mikono hiyo taratibu kama anamtoa mtoto mdogo. Aliminya mikono hiyo kwa nguvu na Joseph Oseji akatoa kilio ambacho kiliwafanya Isabella na kaka yake kutaka kucheka. Sara Taido alimuonyesha Joseph Oseji ni kilo ngapi kofi lake moja linaweza kuwa na uzito sawa kwa kupigwa na kofi moja kali sana. Aliyumba yumba huku akiwa anatikisa kichwa chake. Alipigwa kofi jingine akachanika mdomo na kuanza kuvuja damu. Miguu iliisha nguvu, akaketi chini kitako, macho yalikuwa ni mazito na hata alipokuwa anatazama watu hao alikuwa anaona vivuli tu. Nimewakosea nini? Nauliza, nimewakosea nini mimi jamani? Joseph Oseji alikuwa anashindwa kujivunga, alijikuta akiwa analia kama mtoto mdogo. Sitiri alikuwa ameomba bunduki yake. Isabella alisogea na kumkabidhi bunduki hiyo, ilikuwa na risasi mbili tu. Alikoki mara mbili kisha akavunja mguu wa kushoto wa Joseph Oseji. Ah, hili mnalofanya rais hawezi kabisa kuacha, hawezi kuacha kamwe. Ah! Joseph Oseji alikuwa analia kwa uchungu akimtaja Rais London Donovan kwamba atamlipia kisasi kwa hicho anachomfanyia usiku huo. Sara Taido alipakia risasi mbili kwenye bunduki yake kisha alimaliza Joseph Oseji kwa kumpiga risasi hizo kifuani. Kifua kilifumuka vibaya sana kwenye namna ambayo mtu mwenye roho nyepesi hawezi kabisa kukitazama. Kazi alimaliza mwenyewe Sara Taido. Mabinti alifanya makosa lakini mama alisawazisha. Walipongezana kwa kupeana mikono na kukumbatiana, lakini ghafla walikumbuka mbona wamebaki watatu na walikuwa wanne. Yuko wapi Loret na kwa nini alikuwa hajafika hapo mpaka muda huo? Loret, upo wapi? Upo wapi Loret? Isabella akamuuliza kwa sauti kali kwenye kifaa cha mawasiliano. Upande wa pili hakujibu chochote, hali ambayo iliwapa taharuki Kakehaka na Sara Taido. Walitoka mbio ili kurudi kwenye gari ambalo wanaweza kupata signal ni wapi alipo binti huyo. Isabella yeye alikumbuka gorofa ya upande wa pili ndiko eneo ambalo Loret alikuwa ameweka target yake. Alisogea kwenye dirisha kubwa na kutazama upande wa pili, bunduki ilikuwepo ila mtu hakuwepo. Mommy, Loret kuna kitu kibaya kimemkuta, hayupo alipokuwa mommy. Unanisikia? Unanisikia? Isabella akawa anaongea mwenyewe huku akiwa anashangaa. Alipogeuka alikutana na mdomo wa bastola. Mwanaume mrefu mwenye mwili mpana alikuwa amesimama mbele yake, amevaa mavazi meusi tupu na maski ambayo ilificha uso wake. Macho ya Isabella yaliweza kuona tattoo yenye neno XIX kwenye shingo ya mtu huyo. Inesis? Isabella alijiuliza kimoyomoyo huku akiwa anarudi nyuma. Mtu huyo alizidi kumsogelea huku akiwa hasemi chochote. Isabella alifika mwisho wa dirisha hilo ambalo lilikuwa liko wazi na mtu huyo alimpa ishara kwamba ajitupe kwenda chini kutoka ghorofa ya pili. Isabella hakujiuliza mara mbili mbili, akadunda kwenye ukuta wa dirisha na kujirusha kwenda chini. Je, atatua salama Isabella? Na nini kimemkuta Loret? Je, kati ya wanne hawa ni nani aliye salama? Majibu tunayo msikilizaji kwenye sehemu ya 5 ya msimu wa 3 wa Simulizi, saa 23 na dakika 20 za Mbeba Nyaraka. Mpaka wakati huo katika sehemu ya 5 niseme bye bye kutoka hapa Simulizi Mix. Tukutane katika sehemu ya 5 kuendelea kupata burudani safi kabisa ya simulizi.